Wao sasa Benchika wamemleta kufanyaje?
Kushambulia.
Amekuja kuitengeneza timu kwa sababu timu mbovu.
Sasa yeye anapozesha mpira.
Timu yao Mr. Misondo sasa hivi FC yao.
Kuiva zaidi Onana ili awe speed kuliko Chama.
Why?
Na kuhusu swala la kujifunza Yanga, lazima wao wanajifunza kwetu.
Unajifunza nini kutoka kwake?
Talent TV ni Tali Mchana, utakuwa hujakosea. Kocha mkuu wa Yanga Mwargentina Miguel Gamondi amewaambia uongozi wa timu hiyo kuwa lazima wasajili striker wa kigeni mwenye uwezo na uzoefu atakayeongeza nguvu katika kikosi hicho katika upande wa ushambuliaji ili kufikia hatua kubwa katika ligi ya mabingwa Afrika. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Tunaambiwa ikiwa imesalia siku moja kabla usajili kufungwa, Gamondi ataka mashine hii ya kazi itue Yanga. Ni ipi hiyo? Twende sawa. Unaweza pia kunifuatilia kunako mitandao yangu ya kijamii ikiwa ni TikTok, Instagram na hapa YouTube. Yanga ikiwa imekamilisha usajili wa wachezaji wawili pekee, Shekan Abrahim na Augustine Okrah pekee. Wachezaji hao tayari wamejiunga na timu yao. Wachezaji hao tayari wamejiunga na timu hiyo wakicheza michezo ya Kombe la Mapinduzi kabla ya kutolewa hatua ya robo fainali dhidi ya APR nchini Rwanda. Mmoja wa mabosi wa Yanga alisema kuwa Gamondi amewaambia viongozi wa timu hiyo kuwa anataka mshambuliaji ambaye muda wote anacheza eneo la ndani ya 18 la goli la timu pinzani na sio anayetoka eneo hilo. Bosi huyo alisema kuwa lengo la kutaka striker wa aina hiyo ni kutokana na uwezo wa viungo wengi wenye uwezo kutengeneza nafasi nyingi za kufunga, baadhi ni Max Nzengeli, Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki. Aliongezea kuwa striker huyo anayekuja ni suala la muda pekee la kutangazwa, ni baada ya kumaliza mazungumzo ya awali ya kumsajili katika dirisha dogo, na kati ya hao anayetajwa ni mshambuliaji Glody Kilangalanga, raia wa DRC Congo. Nukuu, anasema hatutaki kubahatisha katika usajili wetu wa mshambuliaji wa kati. Kikubwa kocha ametoa mapendekezo yake ya aina ya mshambuliaji anayemtaka katika dirisha dogo. Kikubwa nataka mshambuliaji mwenye uwezo na uzoefu wa kucheza michuano ya kimataifa atakayekuja kukiongezea kikosi ama kuongeza nguvu safu ya ushambuliaji ya timu hiyo katika dirisha dogo. Sifa nyingine kubwa ambayo kocha ameitoa, anataka kuwa anayo mshambuliaji huyo ni yule ambaye muda wote atakuwepo ndani ya 18 ya goli la timu pinzani, kwani anaona viungo wengi wenye uwezo wa kutengeneza nafasi za mabao. Sasa alisema bosi huyo. Lakini juzi rais wa Yanga Engineer Hersi Said alizungumzia hilo kwa kusema kuwa bado hatujamaliza usajili katika dirisha dogo, bado kuna maingizo ya mapya yanakuja, akiwemo mshambuliaji mmoja wakati na muda wote utakamilika usajili. Na huyu ndiye Glody Kilangalanga ambaye klabu ya Dar es Salaam Young Africans inatajwa sana kumwinda. Tunaambiwa amezaliwa mnamo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 1999, lakini pia ni Mkongo ambaye hadi hivi sasa tunavyozungumza anaichezea klabu ya Saudi Arabia Club Bisha kama striker. Jina lake halisi anaitwa Pame Glody Kilangalanga. Kama nilivyokuambia amezaliwa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 1999, hadi hivi sasa na umri wa miaka 24, lakini sehemu alipozaliwa ni DRC Congo. Position anayocheza ni kama striker. Timu ambayo anaichezea hadi hivi sasa ni Bisha. Anavaa mgongoni pale jezi namba 9. Mwaka 2018 hadi 2020 aliweza kuichezea timu ya Maniema Union. Aliweza kusajiliwa pale lakini hakufanikiwa kucheza mchezo wowote. 2020 akaichezea CS Chiba ama Cheba akiwa cheza michezo 8 na kufunga goli 1. Mwaka 2021 akaichezea JS Kabylie ama alisajiliwa JS Kabylie, hakucheza mchezo wowote. Mwaka 2023 yuko Bisha, nilikwambia ya Saudi Arabia. Sasa hivi unaambiwa 2016 hadi 2018 aliweza kuichezea timu ya chini ya umri wa miaka 20 DRC Congo. Lakini Januari tarehe 31 2021 Kilangalanga aliweza kusaini mkataba wake na klabu moja inaitwa Algerian Club ya JS Kabylie, nimekuambia pia. Lakini 2023 Julai tarehe 25 Kilangalanga alijiunga na Saudi Arabia Club Bisha ambapo hadi sasa hivi yupo huko. Kwa hiyo haya ni maisha yake ya mpira bwana, ambapo ameweza kupita mpaka uongozi wa Yanga una muindawinda. Sawa bana, mimi sina la ziada. Hii ni Talent TV, na kama bado hujasubscribe basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana notification. Mitandao yangu ya kijamii ni TikTok, Instagram na YouTube, lakini pia usisahau Facebook. Asante na kwaheri.